Usiku wa joto huko kijiji cha mlimani ulikuwa mzito kama maziwa ya mbuzi wapya mchanga. Mji mdogo ulioko mlimani mwa mlima Kilimanjaro ulikuwa kimya baada ya saa 11 usiku. Maduka ya mwisho yalizima taa zao na dirisha la nyumba lilikuwa giza, salvo taa chache za magari zilivunja giza la barabara za udogo. Hewa ilikuwa na harufu ya vumbi, maua ya mwarobaini na kitu kitamu, kama asali iliyosalia kwenye dirisha la zamani la nyumba ya mbao. Amani ilikuwa si rahisi, maana Amani alikuwa amevaa gauni la kitani la rangi ya buluu yenye maua madogo ya waridi, mikono yake ikicheza na mshipi mwembamba wa gauni lililomfunga shingoni. Viatu vyake vya maji vya rangi ya kahawia vilimruhusu kuhisi ardhi baridi ya udongo alipokuwa akitembea polepole kuelekea nyumbani. Nywele zake nyeusi zenye mng'ao wa asali zilikuwa zimetapakaa wazi na vidole vyake vilikuwa vikirekebisha mkanda wa gauni uliondoka kidogo kwenye bega lake. Amani alikuwa na miaka 18 na aliishi na baba yake, Bwana Musa, katika nyumba yao ya mbao iliyoko kijijini karibu na mto wa Mwembe. Mama yake alitoweka alipokuwa na umri wa miaka 5 na kitabu cha hadithi za familia kilikuwa kimetulia, hakuna aliyekuwa anazungumzia kuhusu mama. Yalibaki tu picha mbili za zamani zilizojaa rangi za machungwa na kijivu, zilizohifadhiwa kwenye sanduku la mbao lililokuwa limejaa harufu ya manukato ya asili ya mwarobaini. Amani aliporudi nyumbani, aliona taa jikoni zikiwa zimewaka. Baba yake alikuwa ameketi mezani, amevaa shati la kisasa la pamba na suruali za kitani. Nywele za Bwana Musa zilikuwa fupi, nyeusi na zimerutubishwa kwa haraka, na macho yake yalimtazama Amani kwa njia ya ajabu, kama mtu anayetazama zaidi ya uso, labda roho. Ulikuwa unatembea, alisema kwa sauti ya chini, macho yakiwa bado yamemwangalia. Amani alikubali kwa kichwa, akaketi kando yake. Mazungumzo yao mara nyingine yalikuwa mafupi, lakini ukimya wao haukumsumbua. Alijisikia salama, amani na kinga katika mwonekano wa baba yake. Ni kuchelewa, alisema Bwana Musa, sauti yake ikitikisika kidogo mwishoni. Niliipoteza saa, Amani alijibu bila kueleza zaidi. Baada ya mazungumzo mafupi, akaenda chumbani kwake. Katika kioo kilichokuwa kando ya kitanda, aliona kioo cha uso wake, lakini ulikuwa tofauti kidogo. Mabega yalikuwa makubwa, macho yaliyochoka, midomo ikiwa imechoka na joto la usiku wa joto. Alijikuta akijitazama kama mtu wa mbali, akitazama mkao wa kiuno chake, makalio na kivuli chini ya kiwiko chake. Gauni lilikuwa limeganda mwilini mwake na aliposimama mguu mguu juu ya sakafu ya mbao, alihisi kuwa amekuwa. Asubuhi iliyofuata, baba yake tayari alikuwa jikoni akitayarisha chakula cha asubuhi, mayai yaliyokaangwa, kahawa yenye harufu nzuri na majani ya dill safi. Walikula kimya, lakini macho ya Amani hayakuweza kuacha mikono ya baba yake iliyokuwa imetulia, yenye rangi ya kahawia na mishipa ya damu ikieleweka chini ya ngozi. Alipochukua kisu kukata mkate, alitawaliwa na mshangao kidogo kwa sababu macho yake yalimfuata kwa makini. Baada ya chakula cha mchana, Amani alielekea mtoni Mwembe, umbali wa dakika 20 kutoka nyumbani kupitia shamba la mahindi na mti wa mwarobaini. Aliondoa viatu vyake na kuingiza miguu yake kwenye maji ya mto, ikiwa baridi na yenye raha. Alikaa kando ya mto akicheza kwa miguu yake kwenye maji. Ghafla akahisi mtu anamtazama. Aligeuka ghafla, hakukuwa na mtu yeyote, upepo tu ulivuma kwa majani na sauti hiyo ilimfanya aishiwe na baridi ya kupepesa ngozi. Jioni alimpata baba yake bustanini akiwa anahamisha miche ya nyanya kwenye kitalu cha joto. Alivaa shati la zamani lililokuwa limechoka rangi, mikono yake ikiwa imevuta juu hadi kiwiko, ikionyesha mikono yenye madoadoa ya jasho. Baba yake alinukia macho yake kwa muda mrefu zaidi ya kawaida, akamwambia, "Wewe huwa unatembea mtoni mara nyingi. Mto huu unakukumbusha kitu gani?" Amani alitaka kucheka na kusema kitu cha kuchekesha, lakini maneno hayakuja. Alitikisa kichwa kwa upole. Ukimya ulitawala tena. Baba yake alikubali kwa kichwa, akageuza macho yake mbali, lakini Amani aliwahi kuona mdomo wake ukikaza kama angekuwa na kitu cha kusema, lakini akabadilisha mawazo. Usiku huo Amani aliamka kwa hisia isiyoelezeka, kama mtu anasimama mlango wa chumba chake. Alilala bila kusogea, macho yake yalifunguka kwa upana na pumzi ilikuwa imezimwa.
Mwanga kutoka ukoridoni ulipenya mlango kidogo, lakini hakukuwa na mtu. Hali hiyo ya mtu kutazama haikuondoka. Amani aliamka kwa hisia ya kushangaza usiku huo, akihisi kama kuna mtu anasimama mlango wa chumba chake. Alilala bila kusogea, macho yake makubwa yalifunguka na pumzi yake ilikuwa hafifu. Mwanga dhaifu kutoka ukoridoni ulipenya mlango kidogo, lakini hakukuwa na mtu. Hali ya mtu kutazama haikuondoka, ikamfanya aishiwe na baridi kali isiyoelezeka. Asubuhi, hakuweza kusema chochote kuhusu tukio hilo. Aliandaa haraka na kuondoka kuelekea mjini, kijiji cha Mlimani. Mji ulikuwa kimya kama kawaida na jua lilikuwa linachomoza polepole nyuma ya milima. Alipofika kwenye kahawa ya pembezoni mwa barabara kuu, aliketi kando ya dirisha akitumia limao la asali, akitumia kijiko kidogo kupiga vumbi kidogo juu ya glasi. Ghafla, sauti ya mtu aliyemfahamu ilimfanya aonekane kama amepata faraja kidogo. "Unajificha hapa?" Sauti hiyo ilisema kwa ucheshi kidogo. Aligeuka na kuona Juma, rafiki wa zamani wa shule, ameketi kando ya meza, macho yake yakiwa na mng'ao wa mtu aliyekuwa na umri. Juma alikuwa amevaa shati la rangi ya bluu yenye mikono mirefu iliyokuwa ikigeuka kwenye mikono yake na suruali za kanzu nyeusi. Harufu ya manukato yake ya mwarobaini ilimkumbusha Amani msimu wa mvua wa mji. "Umebadilika," Juma alisema kwa tabasamu la mdundo. "Unajisikia aje?" Amani alishtuka kidogo lakini akajibu kwa tabasamu hafifu, "Ni joto, mawazo na majira ya joto ya kawaida." Walikubaliana kukutana jioni na Amani alielekea nyumbani kwa hisia changamani. Alipofika, baba yake alikuwa ameketi veranda akitazama picha za zamani katika albamu ya picha ya familia. Kwa mara ya kwanza, Amani aliona sura ya mama yake kwenye picha, msichana mrembo aliyekuwa amevaa gauni la rangi ya bluu lenye mikanda midogo ambalo lilionyesha mkao wake mzuri. Baba yake alisema, "Umefanana naye," na sauti yake ilitulia lakini yenye uzito wa siri. Jioni ilikaribia, anga la mlimani lilijaa rangi ya dhahabu na shoka la jua lilikuwa likinyoosha miale yake polepole kwenye jengo la zamani la sinema. Amani alivaa gauni jipya la mweusi lenye mikanda nyembamba lililokaza kidogo kiunoni na kifua, lililofikia magoti. Viatu vyake vilikuwa vya rangi ya hudhurungi, rahisi lakini vyenye mvuto. Nywele zake zilikuwa zimefungwa kifundo kirefu, zikiwa bado na unyevunyevu wa kuosha. Alikutana na Juma karibu na sinema ya zamani na tabasamu lake lilionyesha furaha isiyo ya kawaida. Alivaa shati la rangi nyepesi lililokuwa limefunguliwa kidogo, suruali za jeans, na alipata harufu ya manukato ya bei rahisi lakini yenye mvuto kidogo. "Gauni hilo linakufaa," alisema kwa upole, macho yake yakimwangalia kwa mdundo wa hofu kidogo. Walitembea kando ya mto, hewa ikijaa harufu ya majani, mvua na udongo wa mvua wa jioni. Walizungumza kuhusu shule, marafiki waliotawanyika, ndoto zao zilizochanganywa na hofu ya siku zijazo. Juma alijaribu kumtazama Amani mara kwa mara, lakini yeye alikwepa macho yake, akitazama taa za mji na sauti ya majani yanapopasuka kwa upepo. "Unahisi kuna kitu kibaya?" Juma alimuuliza ghafla. "Na nini?" Amani alijibu kwa sauti ya chini, "Na wewe na mji huu, na hisia kwamba uko kwenye mpaka wa kitu kikubwa sana." Amani alitulia, akihisi kama maneno hayo yalikuwa ni yale aliyokuwa akifikiria siku za hivi karibuni. Ndani mwake alijisikia kama samani zilizohamishwa kwenye chumba tupu, zikiweka mizigo isiyojulikana. "Labda ni ukuaji tu," alisema kwa sauti hafifu. Juma alikubali kwa kichwa, macho yake yakimwangalia kwa kina zaidi ya kawaida. Walirudi kwa nyumba yake na Juma alimpeleka hadi lango la nyumba. Amani alimshukuru, Juma akainama kidogo na kumbusu kwa upole kwenye jicho. Moyo wake ulidunda kwa nguvu isiyoelezeka, kama mtu angetumbukia kwenye mto wa hisia mpya. Alipokuwa akiingia ndani, baba yake alikuwa amesimama ukoridoni, akisema kwa sauti ya chini, "Ni kuchelewa." Amani alikubali kwa heshima, hakuweza kutoa maelezo zaidi. Lakini alipopita karibu naye, baba yake ghafla aligusa mkono wake kwa muda mfupi, kwa utulivu usio na maneno. Ngozi ya baba yake ilikuwa yenye joto la ajabu na mguso huo ulijaza chumba kwa hisia zisizoelezeka. "Uko salama?" Baba yake aliuliza kwa sauti ya chini usiku huo. "Ndiyo," Amani alijibu, huku akihisi moyo wake ukidunda kwa kasi zaidi kuliko kawaida.
Alilala akiwa na hisia za mchanganyiko, harufu ya Juma, macho ya baba yake, joto la usiku wa mlimani na picha ya mama wake aliyekaa kwenye albamu ya picha. Alilala akiwa amevaa gauni la kulala la kitani ambalo lilimfanya ahisi unyevu wa joto wa majira ya joto kupenya hadi kwenye ngozi yake, na tena alihisi mtu anatazama, sawa na usiku uliopita. Alisimama mguu mguu juu ya sakafu baridi na mlango ulikuwa umefunguliwa kidogo. Hewa ya usiku ilimridhisha na kwa upole aliingia katika chumba cha baba yake ambapo taa ilikuwa imetulia. "Unaweza?" aliuliza kwa sauti ya chini, na baba yake akajibu kwa ndimi mbili, "Ndiyo." Baba yake aliketi kando ya dirisha akiwa amevaa shati la kijivu na suruali za kitani. Uso wake ulikuwa umechoka lakini ulitulia kwa upole. "Haulewi?" aliuliza kwa sauti ya chini. "Ndiyo, kuna mengi ndani yangu," Amani alijibu, akiketi kwenye dirisha karibu naye. Hewa ya bustani ilichanganyika na harufu ya udongo wa mvua na macho yao yalikutana kwa muda mrefu zaidi ya kawaida. "Umebadilika," baba yake alisema kwa mwisho. "Unatembea, unatazama na unacheka tofauti." Amani alihisi moyo wake ukipiga kwa nguvu, akijua kuwa alijisikia tofauti, lakini hakuwa na maneno ya kuelezea hisia hizo. Baba yake alitazama vidole vyake vilivyopakwa rangi ya waridi, halafu akamwangalia uso. "Wakati mwingine nahisi sikujui wewe," alisema kwa sauti ya chini. "Na wewe?" Amani aliuliza, macho yake yakimwangalia kwa woga kidogo. "Najitahidi kuwa mtu unayemhitaji," baba yake alijibu, kisha akainuka na kwa upole kuondoa kidogo nywele zilizoanguka juu ya paji la Amani. Mguso wake ulikuwa kama wa baba, lakini ulikuwa na uzito wa siri. "Usiku mwema," alisema na akaondoka chumbani. Amani alilala akihisi mguso huo kama alama isiyoonekana ambayo haikuweza kusahauliwa. Moyo wake ulikuwa ukipiga kwa mdundo wa wasiwasi na mchanganyiko wa hisia zisizoelezeka, lakini usiku huo ndoto ilimjia mama yake akiwa kando ya mto, gauni lake likiganda mwilini kama mvua inayoanguka, akimtazama na kusema, "Uko kwenye mpaka. Amua ni nani wewe." Amani aliamka akiwa na baridi ya ghafla, na anga la mji wa mlimani lilikuwa limejaa giza zito la siri. Hii ilikuwa mwanzo tu wa hadithi ambayo haikuwa rahisi kueleweka, na wingu la siri lilikuwa likizidi kuenezwa juu ya maisha ya familia yao. Kwa sasa, kitu kimoja kilikuwa dhahiri: Amani alikuwa sasa kwenye njia isiyojulikana, na kila hatua ilikuwa na uzito wa hatari na hisia zisizo na kifani. Asubuhi ilipofika, anga la kijiji cha mlimani lilikuwa na mvua ya mvua yenye mvuto wa ajabu. Amani alijisikia kama mji mzima ulikuwa umeamsha siri zake za zamani, na kila jua lililoanguka kwenye majani lilionyesha picha za maisha yaliyopita. Alivaa shati refu la kitani lililoweza kupatikana kwenye soko la kijiji, lililomfunika kwa upole, na viatu vyake vya mti vilikuwa vimechoka lakini vikimpa msukumo wa kuendelea. Alikuwa na hisia mchanganyiko za wasiwasi na mshangao alipokuwa akielekea kwenye maktaba ya kijiji, mahali ambapo alijua angeweza kupata majibu ya maswali yaliyomkandamiza. Maktaba ilikuwa ndogo, yenye rangi za samawati na kijani, na ilihifadhi vitabu vichache vya kale vilivyokuwa na harufu ya karatasi za zamani na vumbi la historia. Alipofika, alikumbuka hadithi za wazee kuhusu wanawake waliotoweka kijijini, hadithi za wachawi waliokuwa wakikimbizwa kwa hofu na hofu ya jamii. Amani alichukua albamu moja iliyojaa makala za magazeti kutoka miaka ya 90. Aliisoma kwa makini, macho yake yakijitilia shaka na mdundo wa moyo. Katika moja ya makala aliisoma hadithi ya mwanamke aitwaye Amina, jina lililokuwa sawa na mama yake. Amina alionekana kutoweka ghafla, akiacha barua isiyoeleweka nyuma, ikieleza kwamba aliamua kuondoka kwa hiari. Hali hiyo ilimpiga Amani kama sindano moyoni, na alichukua picha ya makala hiyo kwa simu yake. Aliporudi nyumbani, alisikia hatua za baba yake zikipiga kwenye ghorofa ya chini. Alipokuwa akipanda ngazi kwa hofu kidogo, aligundua mlango wa ghorofa ya chini ulikuwa umefunguliwa kidogo. Harufu ya unyevu, saruji na vitu vya zamani ilijaa hewa. Ndani kulikuwa na chumba cha siri ambacho hakuwahi kuona kabla, na mezani palikuwa na sanduku lililojaa nyaraka, picha na barua zilizomilikiwa na mama yake zamani. "Umekuwa ukihifadhi haya yote?" Amani aliuliza kwa sauti yenye woga kidogo. Baba yake, Bwana Musa, aligeuka polepole, macho yake yakiwa na uchovu wa maisha lakini pia hofu.
Nilijaribu kusahau, alisema, lakini wewe ni kumbukumbu yangu hai. Walikuwa karibu, vidole vyao vikigusana kwa upole, na wakati huo ulimwengu wote ulionekana kusimama. Amani alimwangalia baba yake si kama baba tu, bali kama mtu aliyewahi kuwa mchumba wa mama yake, na macho ya baba yake yalionyesha hisia zilizofichika kwa muda mrefu. Kwa nini ulificha yote haya? Amani aliuliza, sauti yake ikitetemeka kidogo. Niliogopa wewe, niliogopa mimi, baba yake alijibu kwa sauti ya chini, akigusa uso wake kwa upole, akionyesha mchanganyiko wa hofu na hamu isiyosemwa. Siwezi kukupoteza. Usiku ulipofika, Amani alilala akiwa amevaa gauni la kulala lenye rangi ya samawati, lililomfunika kwa upole na kumfanya ahisi ukaribu wa anga la usiku. Alijaribu kuamka kutoka ndoto isiyoeleweka, lakini aliona uso wa mama yake ukimtazama kutoka kando ya mto, akiwa na jua likichomoza nyuma yake. Uko kwenye mpaka, alikuwa akisema tena. Alitoka chumbani kwake na kumkuta baba yake veranda, amevaa suruali za kitani na shati la zamani, akiwa amevaa viatu vya ngozi vilivyoharibika kidogo. Walitazamana kwa muda mrefu, hewa ikijaa uzito wa siri zilizofichwa. Haipaswi kuwa hivi, alisema baba yake kwa sauti ya chini, macho yake yakimwangalia kwa huzuni. Lakini sasa umebadilika kabisa. Wewe ni mwingine. Amani hakujibu, badala yake alikaribia na kumshika mkono. Hali yao ilikuwa ngumu, imejaa hisia zisizoeleweka na uhusiano wao ulikuwa umetambaa kwenye mpaka wa hofu na hamu, upendo na hatari. Asubuhi ilipokuja, anga lilikuwa la mawingu mazito na upepo ulipuliza kwa nguvu, ukisukuma mawingu kama mawingu ya mvua ya msimu wa masika. Amani alisimama kando ya dirisha la chumba chake, akiwa amevaa gauni la rangi ya kijivu kilichoambatana na mikono midogo, kilichomfanya aonekane mrembo na mwenye mvuto wa kipekee. Alijisikia kama mji mzima ulikuwa umejaa siri na kwamba hatimaye alikuwa tayari kuyakumbatia. Baba yake alikuwa jikoni akisoma gazeti, lakini vidole vyake vilitetemeka kwa hofu isiyoelezeka. Waliketi kimya, kila mmoja akitazama mawazo yake, lakini tatizo lilikuwa wazi: uhusiano wao ulikuwa ukichukua mwelekeo usiotegemewa na kila hatua ilikuwa na athari kubwa. Nataka kuzungumza, Amani alisema kwa sauti ya chini, macho yake yakimwangalia baba yake kwa unyenyekevu. Baba yake alinukia, akainua macho polepole na akasema kwa sauti ya huzuni, kuhusu mama yako, kuhusu sisi na kuhusu hatima yetu. Mvua ilianza kunyesha polepole, ikitapakaa juu ya madirisha na hewa ilijaa harufu ya udongo wa mvua na majani ya mlimani. Walitoka veranda wakakaa pamoja, mikono yao ikigusana kwa upole, na wakati huo, Amani alijua kuwa maisha yao hayangeweza kurudi nyuma. Siri zilizofichwa kwa miaka mingi zilikuwa zikitawala kila pumzi, kila njaa ya moyo na kila shoti la maisha yao. Lakini kando ya mto Mwembe, ghafla simu ya Amani iliangaza. Ilikuwa ni ujumbe kutoka kwa Juma, alikuwa ananisubiri kando ya mto. Nilifika bila viatu na niliwaona macho yake yakitazama mbali. Huwezi kuwa wewe tena, alisema. Kitu kimekubadilisha. Nilimwambia yote kwa maneno machache lakini mazito. Kisha alinielekeza kuondoka kwa sababu uko hatarini. Amani alijua kuwa hadithi yao ilikuwa bado haijamalizika na kwamba njia ya siri, hofu na upendo haikuwa na mwisho ulio wazi. Kila hatua ilikuwa na hatari mpya na kila jua lilikuwa na mwangaza wa hofu na matumaini yaliyochanganyika. Usiku ulipokuwa ukizama polepole juu ya kijiji cha mlimani, Amani alitafuta pumzi yake ndani ya ghorofa zake za mbao. Gauni lake jeusi lililokuwa na mikanda nyembamba lilimshikilia kwa ukaribu wa mvuto wa siri, na viatu vyake vya rangi ya hudhurungi vilikuwa vimepoteza rangi kidogo kutokana na matembezi ya siku nzima. Nywele zake zilikuwa zimefungwa kifundo kirefu, huku baadhi yakitoroka kwa upole kuanguka kwenye bega lake, zikimpa mvuto wa kike lakini kwa heshima ya utotoni. Alipofika veranda, alikuta baba yake, Bwana Musa, amevaa shati lililokuwa limefunguliwa kidogo, mikono yake ikielea juu ya meza ya mbao iliyokuwa na madoadoa ya kahawa iliyomwaga. Uso wake ulikuwa umejaa madoa ya jasho, macho yake yalikuwa na huzuni na woga mchanganyiko. Alipomwona Amani, hakusema chochote mara moja, bali alimtazama kwa makini kama mtu anayetafuta kujua siri zisizoonekana. Ni baada ya yote, Bwana Musa alisema kwa sauti ya chini, sisi wote tuko kwenye mapambano yetu binafsi.
Lakini sasa anakakuja wakati wa kuamua. Alionekana kama mtu aliyepotea katika mawazo, lakini macho yake yalikuwa na mwanga wa hali ya juu, kama mtu aliyebeba uzito wa siri kubwa. Amani aliketi kando yake, mikono yao ikagusa kwa upole, hisia zikizidi kuenea kama moto wa mkaa. Je, tutaweza kuishi na hii siri, baba? Aliuliza kwa sauti ya chini, macho yake yakimwangalia kwa woga kidogo. Baba yake alitabasamu kidogo, akitoa kicheko kidogo kinachobeba uchungu na upole. Siri kama hii, Amani, ni kama kabecha la mkaa moto, inaweza kuchoma au kupasha moto kwa upendo. Lakini lazima tujifunze kuizunguka kwa hekima. Macho yao yalibadilika kuwa ya watu waliokuwa wamebeba huzuni na furaha kwa wakati mmoja. Uhusiano wao ulikuwa umefungwa kwa madoadoa ya historia, upendo uliotengenezwa kwa maumivu na siri zilizochanganyika kwa miaka mingi. Ghafla, simu ya Amani iliangaza kwa mwanga mkali kutoka kwenye mfuko wake wa shati. Alinyanyua simu na kuona ujumbe kutoka kwa Juma, amewaita. Anakusubiri kando ya mto kwa giza. Huwezi kurudi nyuma, alisema. Lakini bado kuna njia. Amani alijisikia kama dunia iligeuka chini yake. Baba yake alimwangalia kwa macho makubwa na kwa mara ya kwanza walihisi kuwa hawakuwa peke yao kwenye vita vya siri na hisia zilizojificha. Ni wakati wa kuchukua hatua, Bwana Musa alisema kwa sauti ya chini. Lakini lazima tujiandae kwa kile kinachokuja. Amani alijua kuwa maisha yao yalikuwa yamebadilika milele na kuwa kila hatua mpya ilikuwa na hatari mpya, changamoto mpya na ndoto mpya zilizojificha nyuma ya giza la usiku wa mlimani. Lakini moja lilikuwa wazi, siri hiyo ilikuwa kubwa kuliko wao wawili, na hadithi ilikuwa bado haijamalizika. Ilibaki kuwa fumbo lililokuwa likisubiri kushughulikiwa katika giza la usiku, kando ya mto Mwembe, mahali ambapo maisha na maovu yalikuwa yakicheza mchezo wa hatari wa siri na upendo. Usiku huo, anga lilijazwa na upepo mkali ulioleta sauti za majani kunyoosha na kupasuka kwa sauti ndogo za wanyama wa usiku. Amani alikaa kwenye veranda ya nyumba yao ya zamani, ikijengwa kwa mbao za mkarango, akiwa amevaa gauni lake jeusi lenye mikanda nyembamba lililomfikisha uzuri wa kipekee, na viatu vyake vya hudhurungi vilivyokuwa vimechoka lakini vikimpa msukumo wa kuendelea. Nywele zake za asili zenye unyevunyevu wa kuosha zilikuwa zimefungwa kifundo kirefu, baadhi zikitoroka na kupiga kwa upole kwenye bega lake, zikimpa mvuto wa kike lakini pia heshima isiyoelezeka. Baba yake, Bwana Musa, alionekana akiwa amechoka, akiwa amevaa suruali zake za kitani na shati la zamani lililokuwa limefunguliwa kidogo, mikono yake ikibeba majonzi ya maisha yaliyopita. Alimtazama Amani kwa macho yenye mchanganyiko wa hofu, huzuni na upendo usio na kifani. Tumekuwa wafuasi wa siri hii kwa muda mrefu, alisema kwa sauti ya chini, lakini sasa ni wakati wa kuikumbatia na kuikabili. Amani aliketi kando yake, mikono yao ikagusana kwa upole, hisia zikizidi kuenea kama moto wa mkaa, moto usioweza kuzimwa. Baba, je, tunaweza kuishi na uzito huu? Je, tutavumilia? Aliuliza kwa sauti iliyojaa woga kidogo. Bwana Musa alitabasamu polepole, akitoa kicheko kidogo ambacho kilijaa uchungu na upole. Siri kama hii ni kama kabecha la mkaa moto, inaweza kuchoma au kupasha moto. Lazima tujifunze kuizunguka kwa hekima, la sivyo itatuteketeza sisi wenyewe. Macho yao yalibadilika kuwa ya watu waliobeba huzuni na furaha kwa wakati mmoja. Uhusiano wao ulikuwa umefungwa kwa madoadoa ya historia, upendo uliotengenezwa kwa maumivu na siri zilizohifadhiwa kwa miaka mingi. Ghafla, simu ya Amani iliangaza kwa mwanga mkali kutoka kwenye mfuko wa shati lake. Alinyoosha mkono kuchukua simu na kuona ujumbe kutoka kwa Juma, amewaita. Anakusubiri kando ya mto Mwembe, mahali penye giza. Huwezi kurudi nyuma, alisema. Lakini bado kuna njia. Amani alihisi dunia ikigeuka chini yake, moyo ukidunda kwa kasi isiyoelezeka. Baba yake alimwangalia kwa macho makubwa na kwa mara ya kwanza walihisi hawakuwa peke yao kwenye vita vya siri na hisia zilizojificha. Ni wakati wa kuchukua hatua, Bwana Musa alisema kwa sauti ya chini, lakini lazima tujiandae kwa kile kinachokuja. Huu sio mchezo wa watoto tena. Amani alijua maisha yao yalikuwa yamebadilika milele na kila hatua mpya ilikuwa na hatari mpya, changamoto mpya na ndoto zilizojificha nyuma ya giza la usiku wa mlimani.
Lakini moja lilikuwa dhahiri, siri kubwa ilikuwa zaidi ya wao wawili, na hadithi haikuisha, bali ilibaki kuwa fumbo ambalo lilisubiri kutatuliwa, likiwa limefichwa kando ya mto Mwembe, mahali ambapo maisha, maovu na upendo vilicheza mchezo wa hatari wa siri zisizojulikana. Na sasa uamuzi mkubwa ulikuwa mbele yao. Je, wangemwelewa nani mama wa Amani kweli? Na ni siri gani za kale zilizokuwa zimejazwa ndani ya mto huo mzuri na wa hatari? Mchana ukipita, giza lilikuwa likizidi kujaa na kila sauti ya upepo ilionekana kuwa ni sauti ya siri inayonyonyesha moyo wa kijiji cha Mlimani.